Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tuna release video zetu mpya kuwa wa kwanza kabisa kutupata vilivyo. Tuko na bro wetu hapa ambaye tunakutuelezea mambo mengi mengi, mengi kuhusiana na changamoto zilizopitia za kimaisha, especially maisha na mikasa mbalimbali. Eh bana bro, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Poa poa, unafahamika kwa jina gani?
Mi najulikana kwa jina la Medi.
Pengine tungependa kujua ni kipi hasa kilichokukuta wewe kama wewe.
Alright, mi ambacho kilinikuta nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kidogo kama wiki moja hivi nilikuwa na washikaji zangu, kwa sababu mi ni mtu wa bata sana. Nisipoenda kwenye show, labda kama sijaitiwa show sehemu, tutaenda labda kuruka viwanja, tuna washikaji zangu. Kwao nakumbuka washikaji zangu walinipigia simu, bana Medi, tutakupitia hapo basi inabidi tutoke. Nakumbuka ilikuwa Jumapili kama sikosei. Nikamwambia fresh, mtanipitia. Wakawa wamenipitia kweli pale nyumbani, tukatoka tukaenda club. Tumeenda club kule, tumeenjoy, tumepiga vitu vyetu, tunajua tena mida ya usiku, usiku na mambo mengi. Yeah. Lakini tukawa tumetengana kidogo na wale wenzangu. Hasa katika harakati za kurudi nyumbani, ile natoka kusema kwamba nivuke, kwa sababu sisi bado tunatembea kwa miguu, hatujapata hela za kununua magari. Ile navuka kwamba nikaangalia usafiri pale ng'ambo ya pili, kuna nikakutana na mdada fulani. Kiukweli kwa kukusimulia unaweza usielewe namaanisha kitu gani, lakini yule mdada alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni mdada mzuri sana sana sana, yani haielezeki. Kwanza niliogopa, moyo ulinitetemeka, lakini nilijipa ujasiri kwa sababu ule ni usiku. Alafu mimi mwenyewe ukiangalia ni kijana, damu bado inachemka. Kwa hiyo nikasema ngoja hapa nijitungue niende nikatest zari. Nikaenda kwa yule mdada, nikaongea naye. Bana, mambo vipi, fresh? Anaitikia vizuri tu, wala hakuwa na longolongo wa kupindisha pindisha maneno wala nini. Akawa amenielewa. Basi katika mazungumzo hapa na pale nikamuuliza unaenda wapi, akanambia mimi natoka klabu pia narudi nyumbani. Nikamwambia basi unaonaje ukinipa company tukaenda wote nyumbani, afu kaa vipi asubuhi tutaondoka wote, nitakusindikiza mpaka kwenu, unaishi wapi? Kanambia naishi Mbezi. Umeelewa? Yule mdada akawa amenielewa. Tukaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani mimi ambapo naishi. Kitu ambacho sintokuja kusahau katika maisha yangu ni kitu ambacho kilitokea, abadan sikuwahi kukiona. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukiona. Nakumbuka baada ya kufika pale nyumbani, kwanza picha linaanzia njiani, kwa sababu mimi nilikuwa na hangover kidogo, si unajua tungi. Picha linaanzia njiani. Mimi nikimuona naona kama mtu mbona kama anabadilika. Yaani mtu inakuja sura hii, inakuja sura hii, lakini ni mzuri. Yaani sura kwanza ndio ikuta kikweli ilikuwa ni nzuri, lakini njiani anabadilika badilika, anakuwa yani sura inakuwa sielewi elewi. Sasa mimi nikajihisi labda ni vinywaji tu hivi ambavyo nimetumia huenda vinanipelekesha, vinanichanganya. Nikasema ah, liwalo na liwe, mimi naruka naye. Nikaenda naye mpaka nyumbani. Nimefika naye nyumbani, nimeingia nimeoga, naye kaingia kaoga, kila mtu alioga kwa wakati wake. Sasa tukafikia muda wa kwenda kupumzika sasa, kulala. Bro, kitu ambacho nilikishuhudia sikuwahi kukiona katika macho yangu mimi, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Yaani ukimwangalia usoni ana sura ya kike, sauti inatoka sauti laini, sauti ya mtoto wa kike kabisa. Lakini cha ajabu ukimwangalia maumbile yake sehemu za siri, ana maumbile ya kiume. Nilishtuka sana sana, nilishtuka nikakurupuka, nikatupa shuka kule, kukuruka kuruka kule mlangoni hapo, na bado nina pombe zangu sasa, kung'ang'ana kufungua mlango, ananiambia vipi unakimbia nini, njoo. Ile sauti anakwambia njoo, afu ukiangalia hivi vitu haviendani yani na sauti inayotoka pale, sijui unaelewa. Kwa ile pale mimi ilinishtua sana kiukweli, ndivyobahatika kutoka pale ndani. Sikumbuki nilifikafikaje kwa marafiki zangu, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa mtupu. Nilikuwa mtupu kwa sababu ile situation ya kutoka pale kukimbia mpaka nafika kule kwa marafiki zangu, sikukumbuka shuka, sikukumbuka boxer, sikukumbuka shati, sikukumbuka sijui ni kitu gani, hapana. Yaani niliondoka mimi kama mimi mbio peku peku. Sijui umeelewa.
Okay, na pengine tungependa kujua kutoka hapo ulipokuwa unaishi mpaka nyumbani kwa marafiki zako kulikuwa na umbali kiasi gani?
Hapakuwa na umbali sana, yani hapakuwa na umbali sana.
Ni kitendo tu cha kutembea kwa miguu ama dakika, kama ukitembea kwa miguu unaweza ukatumia kama dakika 15. Kama dakika 15. Kwa hiyo pale mimi ndienda kwa kukimbia sasa. Dakika zikapungua kidogo. Bro, pombe zilikata usiku ule. Pombe zilikata. Na kitu ambacho nimejifunza ni kutokuamini kila mtu.
Hapo hapo tungependa kujua baada ya kufika pale kwa marafiki zako na hiyo hali ambayo sema ulikuwa ni mtupu. Kwa haraka haraka ulipofika pale ulikuwa tayari ushajitambua pale ulipofika au ilikuweje? Na vipi hao marafiki zako walizungumza vipi kuhusiana na wewe kutokana na ile hali ambayo ulifika nayo pale?
Alright, mimi nilivyofika pale kwanza nilikuta wao bado wamo ndani wanazungumza, wanaongea. Kafika pale nikagonga sana, nikagonga sana. Wakauliza nani bana, Medi hapa, ndugu yenu nimekuja. Mwanangu alivyofungua hivi, vipi umefumaniwa au? Nikamwambia hebu tuingie kwanza ndani. Hivi vitu vingine vinazungumzika. Sijui umeelewa. Katika kuingia ndani wakaniuliza vipi imekuaje? Nikamwambia bana, mimi pale klabu tulivyotengana mimi nikatoka, nikaelezea mkasa wote kama ulivyokuwa, mpaka nafika na ule mwanamke ndani, mpaka ile situation yote ilivyotokea. Wakanambia da, kwa hiyo mwanamke sasa umemwacha nyumbani au? Nikamwambia ndio nimemwacha kwa sababu mimi sina uwezo wa yani kwanza pale nilipagawa, ni kama mtu aliyechanganyikiwa fulani. Umeelewa? Wakanambia au sisi tuondoke twende tukamwangalie, huyu huenda anatuzuga hivi. Mimi naweza nikaja kuwazuga nyinyi, nikatoka kule kwangu nikaja kuwazuga nyinyi hapa, afu niko mtupu hivi, kweli ina make sense? Hiyo haingii akilini. Lakini kuna mwanangu mmoja akameniamini akanambia, huyu huenda hii kitu imetokea kweli, kwa sababu kama viwanja tunaruka naye sana na ni mzoefu. Sasa iweje leo aje kutuektia kistaili hii? Hii kitu huenda ni kweli. Umeona? Japo na wao wakaanza tena kujitisha. Kiukweli tu kwa usiku ule hakuna mtu aliyetoka tena pale kurudi nyumbani mimi ambako naishi kwenda kuangalia kama yule kiumbe yupo au la. Umeelewa? Hakuna mtu aliyetoka pale kwenda kuangalia kama yule kiumbe bado yupo. Nashukuru pale sikupata usingizi usiku ule, kwa sababu mimi kila nikisema labda nikae tu, hata kama nimekaa nao hivi nahisi kama yule kiumbe yuko pembeni yangu, kwa sababu wale da yaani sijui nikueleze vipi, yaani nahisi kama yuko pembeni yangu. Kwa mimi sikulala usiku ule. Asubuhi yake nikaa nimechukua nguo za rafiki yangu pale nikavaa, nikaongozana nao kwa uoga mkubwa sana. Tukarudi paka pale nyumbani. Nimerudi nyumbani pale mtu sikumkuta, lakini mlango nikakuta umerudishiwa tu kawaida, lakini mtu mwenyewe sikumkuta.
Kwa maana muda huo unaondoka wewe ukukumbuka kufunga mlango au ulifunga kabisa mlango?
Bro, hata akili za kusema kwamba niurudishie tu mlango nilikuwa sina zile akili.
Kwa maana kwa haraka haraka tunaweza kusema labda yule kiumbe ndo alirudishia huo mlango.
Nadhani naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi sikuwepo, sikushuhudia, lakini nilikuta tu mlango umerudishiwa. Nadhani yeye ndo alirudishia. Lakini ninavyozungumza hivi mpaka dakika hii ya sasa sijaingia mimi kwenye chumba changu mpaka dakika hii ya leo. Sijaingia kwenye chumba changu kwa sababu mimi tulivyofika pale na marafiki zangu nilimwambia basi nyie nendeni kaangalieni. Wao wakasukuma mlango upo wazi, kuchungulia hamna mtu, lakini mimi nafsi bado inanipa mle, yule kiumbe bado yumo, mimi siwezi kuingia mle.
Ni muda gani toka hiyo situation ikute mpaka sasa
Sasa hivi ni kama wiki moja, sasa hivi tunaelekea wiki moja na nusu tokea
hujaingia kwenye hicho chumba chako?
sijaingia na sitarajii kuingia.
Okay, labda tungependa utoe ushauri kwa vijana wenzako kama wewe ambao wanakuwa wanapitia katika hizo hali au wanakuwa na tamaa. Yaani tunajua katika vijana sisi tunakuwa na kitu fulani hivi, tukishalewa basi ndio zile akili zinakuwa zinatupagasha kabisa. Kwa wewe una ushauri gani juu yao?
Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu, yani sio wa kiume tu, hata wa kike, kwa sababu hivi vitu jamani vipo. Mniamini mimi, hivi vitu vipo. Na kama hakija kukuta wewe, basi wewe unaangalia labda kwenye TV, unaangalia kwenye simu yako, pengine umezisikia habari, unaona hawa wanatafuta kiki, hawa wanaiwapiga hela, sijui ni nini. Siku ikija ikakutokea au maneno sijui utamwambia nani tena, kwa sababu tayari kitakuwa kishakutokea. Hiki kitu kipo. Mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa watu wanaosema hakuna majini, kwa sababu mimi bro, mimi kipindi naanza kuimba nakumbuka nilikuwa nishawahi kusema kwamba hapa natamani nipate tu hata jini wa kike nini, anipe kwanza nguvu, anipe nyota, nitoboe faster, sijui nini, vitu kama zile, unajua.
Kumbe ulikuwa kama ni upumbavu fulani, kwa kama ni ujinga fulani unanisumbua. Kwa hii kitu ilivyokuja kutokea, nimeamini kweli hivi vitu vipo. Hivi vitu vipo. Hawa viumbe wapo duniani na tunaishi nao. Unaweza kukuta pengine labda ni jirani yako, pengine umekutana naye humjui. Kwa mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu wasipende sana kuamini watu wanaokutana nao mabarabarani, hususan hao wanaopenda bata. Unajua usiku umebeba mambo mengi sana. Kila maovu yanafanyika usiku kwa 99%. Kila maovu yanafanyika usiku. Kwa wale wanaoenda viwanja, maybe mtu yupo sijui klabu, baby twende huku sijui hivi na hivi na hivi na hivi, au mtu kaenda kuruka peke yake afu akakutana na mwanamke kule au mwanaume kule, ukamwamini tu from nowhere, mtu umemwamini tu unataka kwenda kushiriki naye. Kuna wengine yanawakuta makubwa sana. Huenda hata mimi lilonitokea ilikuwa ni intro. Yaani kuna wengine huenda yanawakuta makubwa ila wanashindwa tu kujitokeza kwenye umati kuzungumza kama mimi ambavyo nimeamua leo kuliweka wazi hivi. Unajua hii kitu sio ya kukaa peke yangu nikazungumza, inabidi ushare na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla wakuone, ili hata yule ambaye alitamani kukutana na wale viumbe asiwe na hamu hiyo tena. Kwa mimi siwashauri kabisa.
Okay, pengine kwa kukumbushia tulikuwa na nani leo?
Mi bana, mi naitwa Medi Melody. Ni Medi Melody hivyo hivyo naweza nikajitambulisha kwa hivyo.
Pengine namba au contact zako ambazo ungependa watu wananiliu wa share, yani wa communicate na wewe, pengine kwa ushauri ambao unaweza kuwashauri wao.
Namba zangu za simu ni 071 42 74 509.
Okay, asante. Tulikuwa na Medi. Asante kwa kutufuatilia.